Mada ya msingi wa lenzi ya leo. Sawa, ambayo inazungumza nini?
Uchepukaji.
Uchepukaji. Kwa hiyo swali lako ni nini Kisa?
Sikiza, mbona umetafuta swali?
Nyinyi ndo inabidi mniulize mimi.
Kidogo tu pale tulikuwa tunajaribu kupata msingi.
Nimewapatamo sisi.
Swali lingine ambalo linaulizwa sana.
Aha.
Si tutamaliza. Njoo, njoo. Si tutamaliza afu tuna dakika 5.
Amekurudisha tena nyuma.
Niseme tu tuko na Skola.
Yes.
Yeye Skola tupo naye na tutakuwa naye mpaka vile baadaye, na wewe utaandika baadaye maswali yako kama utataka kuzungumza naye hivyo. Lakini yeye amejikita kwenye kusaidia wasichana ambao ni masingle mother, wanalea watoto peke yao kwa sababu moja ama nyingine. Yeye atatueleza baadaye, lakini ni mtu ambaye anaelewa sana tukizungumza uga wa single mother, yani malezi mwanamke. Atazungumza changamoto zote, lakini anaelewa zaidi za wanawake. Skola, tutazungumza sana.
Yes.
Nilikuwa tunataka watu wajue, sio kwa kuona hapa YouTube, hapo kwenye ukurasa wa YouTube wakasema huyu mwenzake Kisa ni nani.
Mbona azungumzi?
Lakini kwenye hili anaweza kuchangia.
Lakini pengine anaweza kutoa salamu.
Hivi nani anaweza, kina nani kwa asilimia kubwa wana jibu, shaelewa.
Kuchangia. Ushaelewa?
Nimeshaelewa.
Sasa
Karibu.
Karibu Skola. Kama hujaelewa swali bado.
Wewe subiri, wewe si bado subiri.
Skola, kina nani wana kwa kiasi kikubwa?
nimeelewa.
Wanaume.
Unaona?
Mimi siamini katika hilo.
Mama.
Kuna kitu sasa amekuangalia.
Kwani kuna jambo tumekukosea mama?
Kwa asilimia kubwa ni wanaume.
Kuvunjika kwa ndoa, kuchepuka. Tumesoma idadi kubwa ya ndoa kuvunjika, tumesoma idadi kubwa
Kwenye mimi
Watu kutoingia.
watu kutoingia kwenye ndoa na kuchepuka. Katika haya yote tukiyachanganya, kwa nini wanasikiza utafiti wako?
nimefanya utafiti.
Skola, kwa nini unasema wanaume?
Kwa sababu nimeshuhudia sana. Sio mimi, ukitaka kwenye maongezi wengi wanaosababisha ni wanaume. Wanawake pia wana changamoto, lakini tukiongelea kwenye wingi, wenzetu kiboko.
Karibu na fakti zako.
Cha kwanza nataka nimwambie Skola. Unajua wanaume hawachepuki.
Good luck.
Wanaume wanachepushwa. Yaani mwanaume nadhani katika modern unajua mpaka mwanaume amekuchagua amekuweka ndani.
Kwa sababu yeye hawezi kujichagulia.
Yaani amekuchagua wewe Kisa Daniel, Elizabeth Mfilinge. Ametoka hapo, ameitwa kwenu, amelipa mahari. Tena sio kwa kulipa kwa kutaka, kwa kupangiwa. Kwamba utaleta 1 2 3 4 5. Amekubali, amepitia kashikashi zote, ameenda ameapa na cheti cha serikali na cha kanisani. Wewe ni special. Kinachotokea yani ulimwengu wa sasa hivi wanaume hawachepuki, wanachepushwa. Na wanachepushwa na wanawake wenzenu.
Kwa hiyo hakuna, weka statement.
Unanifahamu? Alafu cha pili, swali lako la mwanzo, kati ya mwanaume
Weka statement vizuri. Kwa hiyo mpenzi Sam, kwa hiyo hakuna mwanaume anaye
Hawachepuki.
wanaume, unajua nyinyi wanaume, na sidhani mnachukulia katika notion gani, lakini ni kati ya viumbe wazuri sana ambao mnapaswa kuwaheshimu na kuishi nao na kunini.
Una hiyo hatupingani nayo.
Wanaume no, nikwambie jambo. Of course sio kwa udini ama kwa nini. Sasa sijajua dini nyingine kwa sababu kila mtu ana dini yake. Huku kwenye Ukristo imeandikwa kila mwanamke atamlinda mume wake. Mpaka Rose Muhando aliimba, si ndio? Kila mwanamke
atamlinda.
atamlinda. Unamlindaje mumeo?
Maana hawezi kujilinda.
Sio kwa bastola.
Mlinda sichepusho.
Sasa imeandikwa, kamuulize aliyeandika, kwa nini aliandika hivyo? Ushanifahamu? Halindi kwa bastola, halindi kwa kusoma message, halindi sijui kwa kuchukua simu na angalia sijui nani, au umesimama na yule nani. Kuna namna ya kulinda.
Na hiyo Biblia kule mbele imeandika kuhusu matunda ya Roho:
Mtafute mchungaji wako ambayo ni nini?
upendo, uvumilivu,
Hiyo topic.
Lakini unaona
utulivu.
Kisa analeta nini?
kisa vile
Lakini kwenye amri pia, sikiza, kwenye amri pia inaandika kuhusu kutokutamani mali au yeye huwa amfiki
Kisa analeta mambo mengine.
ile mke wa mwenzako, mwanamke mwingine, kisa unaona.
kule. Usitamani mke wa mwenzako.
Nikuuliza Kisa. Hivi unadhani inakuwaje mwanaume anatamani? Wanaume wa sasa hivi, wanaume wa kizazi hiki hawatamani, wanatamanishwa.
Lakini wao hawana utashi wa kuchagua.
Wewe sikiza nikwambie. Kachukue video ya Dar es Salaam mwaka 1978, Chukua video ya Dar es Salaam leo, kaa pale Mlimani City, kaa hapo Mwenge, kaa Kigamboni.
Hawawezi, wao hawawezi kujiambia.
Wanaume wanatamanishwa sasa hivi, hawatamani. Yaani mwanamke anamforce mwanaume amtamani.
Naye anakubali tu kwamba sasa sikiza, mimi na mke wangu, lakini umeniforce.
Of course ina happen.
Wewe unachepuka.
Ni wanaume.
Wewe unachepuka.
Sichepuki, ila nakwambia hivi.
Unawezaje kuto kuchepuka?
Shirikisho la wanaume tuliooa tunatoa tamko ya kwamba wewe na kuhusu nini?
Sam unachepuka. Sam unachepuka.
Wewe mbona unataka kunifosisha kingi?
Umezungumza ni kama ni wanaume wote. Unachepuka?
Wanaume wako hivi.
Unachepuka? Natakiwa kusema business news.
Ameshasema achepuki, anachepushwa.
Nimesema sichepuki.
Hauchepuki, kwa nini uchepuki?
Anachepushwa.
Sichepuki.
Kwa nini?
Sichepuki. Yaani ninachokwambia ni kwamba
Haushawishiwi? Wanawake wa Mlimani City na Mwenge wa miaka hii hawakushawishi?
Mimi nasimama na Sam bana.
Sikiza, tunasema
afadhali, afadhali.
Sam nzuri, Sam hivyo hivyo.
tunarudi business news hii hapa.
Afadhali.
Njoo business news hizi hapa. Tunarudi hapa.
Ngapi na ngapi na
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua.